Tuogope basi mmoja wetu asije kuikosa ahadi ya kuingia katika raha ingali pamoja nasi. Tuogope basi mmoja wetu asije kuikosa. Tuogope basi mmoja wetu asije kuikosa ahadi ya kuingia katika raha ingali pamoja nasi. Kuna raha kwa watu wa Mungu karibu mara.
Hello. Tusimame wima tukumbuke Tata Weselelwa. Dakika moja. Halo.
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 Hello. Tukae chini. Mzee 24 aliyenitangulia kufungua ibada ya tariki 2 mwezi wa 8 2023 alionyesha juu ya Utatu Mtakatifu, na mimi sitaongea tena mengi sababu nilisindikiza maneno si vile, lakini juu ya Utatu Mtakatifu leo mimi nitakuwa na maneno mbili juu ya Utatu Mtakatifu. Mfalme mwenye kuwa na Biblia afungue kitabu cha Mathayo 28 kuanza 15 kushuka
Halo. Halo. Hello. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 kuanza mstari wa 9 kuanza mstari wa 15.
15.
Kichwa kinasema ufufuko wa Yesu Kristo na matokeo ya siku ile. Ufufuko wa Yesu Kristo na matokeo ya siku ile. 15. Basi wakatwaa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa. Neno hili likaenea kati ya Wayuda hata leo.
Neno la Yesu, Yesu alilieneza sehemu zote. Twende.
Lakini wale wanafunzi 11 wakakwenda Galilaya mpaka mlima ambao aliwaagiza Yesu.
Waliagizwa waende kumlima wa Galilaya.
Na wakati walipomwona wakamwabudu, lakini wengine waliona shaka.
Walikutana naye kumlima wa Galilaya wakamwabudu, lakini baadhi ya wao kumwabudu, wengine walimshakia Bwana Yesu. Twende.
Yesu akakuja kwao akawaambia akisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akisema, ndani yenu msiwe watu ambao watakuwa na mashaka. Ni mimi ndio nimepewa mamlaka yote ya hapa duniani na hata na mbinguni.
Kwendeni basi mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Kama leo sisi tunapata neno la Bwana Yesu ni kupitia wanafunzi wake 12 wenye wanalieneza duniani kote. Kuna sehemu ambao watu watasema neno la Yesu aliko. Twende.
mkiwabatiza kwa jina la Baba
Sasa nawaambia kwenye mtaenda muwabatize kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
na la Mwana. Halo. Halo. Hello. Mwenye alitangulia aliimbisha wimbo Savez-vous ce qu'il y a un? Savez-vous ce qu'il y a un? Il y a un seul Dieu qui règne dans le ciel. Savez-vous ce qu'il y a deux? Savez-vous ce qu'il y a deux? Il y a deux testaments, l'Ancien et le Nouveau. Il y a un seul Dieu qui règne dans les cieux. Na wakati alishia kuile 1 na 2 akasomesha kitabu cha Yohana 1 mstari wa 17 chenye kuongea Mungu Baba Musa, chenye kuongea Mungu Mwana Yesu. Si vile? Halo. Halo. Hello. Nendeni mukaombe kwa jina la Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na nani? Roho Mtakatifu. Yesu. Tena atakuwa Roho Mtakatifu? Hapana. Yeye ni Mungu. Kanisa zote ulimwenguni, dhehebu zote ulimwenguni lenye linataja jina la Yesu litasema wao tena ndio Mungu Roho Mtakatifu. Hapana. Yeye mmoja atajivala vipindi viwili? Hapana kaka. Hapana. Ujinga gani ambao watu wanavala? Ili kitabu inatemwanye kunapaswa kuwa Mungu Baba, Wamalikia wanawaambia Mungu Baba sio mtu mwingine, ni Mungu. Tukisoma mkaya ya communication l'accomplissement, utaona vitabu vyote vyenye kutaja vyenye kutuma Musa ndio anaitwa Mungu, na vitabu vyote vyenye kuonesha Yesu ndio Mungu. Mungu Roho Mtakatifu anapaswa kuwa mtu mwingine utofauti na sura ya Yesu. Mtakubali? Wakristo watakubali? Sisi tuwaeleweshe, si vile? Soma Mathayo 6 mstari wa 9 inasema nini?
Halo.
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 Hello.
Sema ombeni hivi. Rudilia tena.
Basi ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni,
Ombeni hivi. Anarudilia kwa baba yake mwenye anajua ule baba yake ni nani. Twende.
jina lako litukuzwe.
Nasema ninyi wa Kristo muombe hivi. Muombe kwa baba yangu mwenye iko mbinguni. Baba yangu, baba yetu uliye mbinguni. Kweli kweli kulingana na makazi ambayo unatenda jina lako lisifiwe. Si vile?
Ndiyo.
Twende.
Ufalme wako uje.
Nini yuje?
Ufalme.
Ukristo ufalme.
Ufalme.
Au vipi tuongeza?
Zote.
Ukristo uje au ufalme?
Ufalme uje.
Nauliza hivi, duniani kote mu makanisa na madhehebu zote, kanisa gani la wafalme?
Malikia. Malikia.
Hapana, wanawake mtu ukipendezesha. Halo! Halo! Hello! Mimi nilishawaambia nitakuja. Ufalme ndio huu. Twende.
Mapenzi yako yatimizwe
Hakuna jinsi ufalme uje tu, mapenzi yenyewe ulishasema itimizwe.
hapa duniani kama mbinguni.
Kuanzia hapa kwenye tunaganyaga na kule kwenye nilianza kuwaambia baba yetu uliye mbinguni. Si vile?
Ndiyo.
Mnachoka. Halo! Halo! Hello! Twende.
Utupe sisi leo chakula chetu cha kila siku.
Hivi hatukule chakula cha roho? Tunatukanana. Halo!
Halo.
Halo!
Halo.
Hello! Ishia pale niliongea nitakuwa kwa mafupi. Soma kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa 17.
Halo.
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 Hello.
Basha.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2
Ufunuo 2 mstari wa 17.
mstari wa 17. Kichwa kinasema mafundisho ya Balaamu na Wanikolai yanashinda.
Eti binu ninatenda mafundisho mabashele n'abashibilemba n'abashilwinda. Nimwike chamba shele mbashibilemba n'abashilwinda. Toi 17.
17. Yeye aliye na sikio asikie neno ambalo Roho anawaambia makanisa.
Ninajua kila neno ambao sisi tunaongea mwili kanisa, kila mtu yuko na masikio ya kusikia. Si vile?
Ndiyo.
Uwe mfalme usiwe mfalme. Kuna mwenye aliacha masikio. Mwenye kuko kichwa ndio kuko masikio. Haya, twende.
Yeye anayeshinda
Ule mwenye atakayeshinda ile mtihani,
nitampa kula mana iliyofichwa,
mimi kuna siri ambayo inawekwa ile maana yenyewe na vichwa ndio yenyewe mimi nitamufichulia.
nami nitampa jiwe jeupe,
Mimi Mwenyezi Mungu, mimi Baba nitampa jiwe jeupe.
na juu ya jiwe limeandikwa jina jipya.
Juu ya lile jiwe kunaandikwa jina jipya. Ishia kwanza pale. Halo.
Halo.
Halo. Hello.
Ubasha.
Kama narudilia mwili kitabu cha Yesu. Yesu alikuwa na wamitume 12. Ni jina jipya tena. Leo mnaweza mkaende tena na Yesu ni jina jipya. Kwanza mkisoma Ufunuo 20 utaenda kuona Yesu alifunga shetani akampa shetani muda wa miaka 1000. Si vile? Hivi tuko na miaka ngapi? Shetani iko haiko? Maana nguvu za Yesu ziliishia kwa ile miaka 1000 na akatendea zake. Iko na tatizo. Endelea ile kipande cha kitabu.
Asilolijua mtu ila yeye ambaye analipokea.
Hata sisi tulishangaa. Tunaingia mkanisa ilikuwa na appellation ya kuitwa badominaire. Tuko mule mtariki 3 za mwezi wa 11 Mwaka wa 1983. Si wenye kukusanyika kunajitokeza. Yeye alikuwa profeti wa Israeli Alimasi Bolangi Ese. Ne wakati ile yeye hakuitwa wa Israeli, alikuwa akiitwa Alimasi Bolangi. Wakati alikuwa akiitwa Alimasi Bolangi Ese, akatuambia hivi: jambo Ya pili, Ya tatu, hamjue mimi njoo nakuwa Mungu.
Jambo. Jambo.
Ye? Tukashangaa. Ye? Totuto ete robeno tuchelelo we Alimasi Bolangi Ese. Uba Alimasi Bolangi Ese lenge nabe tuto lenkanisa la imani laba dominere. Ubosi tapalango bi abesha. Alikufikia. Hata sisi tulikubali kwa urahisi. Hii mambo itakuwa wewe unajitungika unakuwa Roho Mtakatifu aseme Tukashangaa. Hii inapenda kumaanisha nini? Wewe njoo Roho aseme mimi njoo Roho. Si uko mtu wewe mtoto wa Alimasi Bilombele mumungine ya Bashere. Tukaanza patwa na ile baridi. Haikufika. Na wakati ilifika ile hewa yenye tulikuwa nayo na leo iko sawa kweli? Anahakikishwa iko Mungu Roho Mtakatifu au hapana? Tunahakikisha kuna Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Halo.
Halo.
Halo. Hello. Mwongozi wa imefanyika simama. Leta journal yenyewe inatoka Tanzania. Sababu wahubiri wengi wanasema, mule msantri wanasema hapana. Hakuna hivi. Hakuna Utatu Mtakatifu. Yeye ni Alfa na Omega. Iko Alfa na Omega mkipindi chake. Atakuwa mvipindi vyote. Hapana, iko Alfa na Omega mkipindi chake cha pili, na kipindi chake cha pili kilibatizwa kitadumu muda wa miaka 1000 mkisoma Ufunuo 12 kushuka. Halo.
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 Hello. Onyesha kule kwanza kuile sura. Sababu Wamalikia wakisema Utatu Mtakatifu wanajichongea ndama. Ndio sisi mnatukamata. Soma sasa. Bale wenye kwa matelefoni ya kabambi bakwe kukamata. Ibakie mu masimu sababu wenda mnaweza mkaone tumejitorea sasa hivi. Hawa wenye kuweka hivi ni kanisa Katoliki. Si vile? Fumbo fumbulie mu mwelimu afanye nini? Wewe peke unapaswa ujitambue mu vitu vyenye uko mwavyo na vyenye viko ndani ya mwili ya. Ndio maana sisi tulimfuata. Ijapo tulijua ali mwana wa Lwekenge. Mwana wa Lwekenge usila bwana batumia kweli? Halo. Halo. Hello. Soma.
Sherehe ya Utatu Mtakatifu mwaka, sherehe ya Utatu Mtakatifu mwaka A.
Sherehe nini? Twende. Sherehe ya utakatifu mwaka A. Tunaanza ndio ya mwanzo kwa Wakatoliki. Kulikuwa sherehe ya Utatu Mtakatifu. Hili ni ya ngapi? Ya kwanza. Hili ni ya kwanza A. Kama mtu anaanza kuhesabu maherufi, utaanza A, B, C, si vile? Kama ni herufi za sauti utasema A, E, I, O, U. Kama ni herufi za viungo tutasema vingine. Halo, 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 hello. Twende soma fasi moja kule. Wakamati kumapicha juu itatusaidia sisi wote. Tutoke mkutukujua.
Halo.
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 Hello. Hili gazeti ni gazeti la Tumaini, Tumaini Letu katika nchi ya Tanzania. Ni toleo lilitoka, ilikuwa siku ya Ijumaa Juni tarehe 2 mpaka 8 linasoma, maanake huwa linasoma wiki nzima, mwaka 2023. Ilikuwa Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka wa 2023. Gazeti linasema Sherehe ya Utatu Mtakatifu mwaka A.
Sherehe ya Utatu Mtakatifu, manake Mungu Baba ni Musa, Mungu Mwana ni Yesu, na Mungu Roho Mtakatifu Tata.